Mimi ninaitwa Dr. Chris Mauki na hii ni Daily Talk na Dr. Chris Mauki ambayo inakujia kila juma, kila siku, kila juma, I mean every day. Every day unapata maneno haya mazuri. Leo naomba nikuambie au nikufundishe baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikakusaidia au kitu kinachoweza kukusaidia sana. Duniani tunapoishi kuna watu wengi sana wanaumiza maisha ya watu. Kuna watu wengi sana wanaowakatisha wengine tamaa, watu wengi sana wanaofurahia wakiona wengine wanaumia, watu wengi wanaofurahia wakiona wengine wanalia, watu wengi wanaofurahia wakiona wengine wanapata hasara, wengine wanafeli, wengine wanaanguka kwenye maisha. Wanafurahia, na bahati mbaya wanaweza wakawa sehemu ya wewe kuumia, sehemu ya wewe kufeli, sehemu ya wewe kukatishwa tamaa. Wanaweza wakajificha usiwaone, lakini wao ni chanzo cha majaribu na mapingamizi na matatizo ambayo unapitia. Lakini jambo ambalo hujawahi kufahamu ni kwamba watu kama hawa wanatamani kuona wengine wakiumia, wanatamani kuona wengine wakishuka, wengine wakipata shida, wengine wakitoa machozi, kwa sababu wao pia waliwahi kuumizwa, wao pia waliwahi kutolewa machozi. Ndani yao, katika ulimwengu wa saikolojia ya mioyo yao na nafsi zao, wanafikiri wanapoona wengine wakiumia kama wao, inawasaidia kupona, inawasaidia kuona kwamba sio wao pekee ambao wamepitia katika changamoto hizo katika maisha. Kwa hiyo watafanya kila njia kuona watu wanaumia, watafanya kila njia kuona unashuka, watakupinga hata pale ambapo alikuwa hana haja ya kukupinga, atakuchukia na kufanya uchukiwe na watu wengine. Wanaweza kukutengenezea skendo kwa sababu tu, sio kwa sababu tu hawakupendi, hapana. Wao waliwaumizwa, walitoneshwa, hawakupendwa, walikataliwa, na ndani yao imepandwa mbegu ya kuhakikisha wanaumiza watu wengine ili wao wajisikie kabisa kwamba wanafurahi. Watu hawa wanaweza kuwa sadist na watu hawa wanaweza kuwa narcissist kama ambavyo Waingereza wanawaita, lakini fahamu kabisa ni vizuri kuepuka kuendeleza maumivu ndani yetu au kukaa katika nyakati za kuumizwa au hata kuwasaidia watoto wetu tuwalee katika vipindi visivyokuwa na maumivu, tusiwaumize mioyo yao, kwa sababu tunazalisha kizazi cha kuendeleza maumivu ili kifurahi kinavyowaumiza watu wengine kama wenyewe walivyoumizwa. Natamani ulijue hili, natamani ujilinde, na mara nyingine usipambane na mtu kafikiri ni kwa sababu tu hakupendi, lakini kuna nyakati ambao waliopitia katika maumivu nao huendeleza kuumiza wengine. Jihadhari na watu hawa ili usije ukaendelea kubeba maumivu na wewe ukaja ukabadilika ukawa mtu wa kuumiza watu wengine. Ninaitwa Dr. Chris Mauki na hii ni Daily Talk.